Naam, mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV pote ambapo unatufata ulimwenguni, karibu kufata matangazo yetu na kusalimu popote ulipo.
Wazalendo walikuwa kimbilia ndio wakabafata leo asubuhi tena, wana wakabafata leo asubuhi ndio kwenye bana baponda sasa vile kutambuka Kaziba sasa bantanze ile njia za kupanda kule mwa plateau ndio bazalendo bana baponda sasa vile ndio bana barudisha tena mpaka Kaziba, ndio bana bebana vile sasa
Yaliyojiri kwa siku ya leo ni kwamba M23 chini ya uongozi wa Corneille Nangaa walianza kupiga kasi katika milima inayoinukia tarafa la Uvira huko vijijini Kaziba, ndipo waliweza kukutana na watoto wa nchi wazalendo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameweza kupambana, mapambano yameripotiwa kuwa makali zaidi. Mpaka sasa hatujajua ni kundi gani ambayo linadhibiti vijiji hivyo vinavyoinukia tarafa la Uvira. Kama unavyoshuhudia katika video hiyo ambayo tumekuwekea hapo, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ni baadhi ya kundi la M23 wakiwa na wenzao migongoni wakirudi nao, hatujui kama ni mahiti haiza yamekuwa ni majeraha. Hata hivyo, mpendwa mtazamaji, vijiji hivyo vimekuwa na wasiwasi mwingi mpaka sasa. Tunatafuta habari zozote kutokea maeneo hayo ili tuweze kupata habari kamili ni kundi gani ambalo linaweza kumiliki vijiji hivyo kwa sasa. Mpaka sasa hatujapata habari kamili. Punde tu mpendwa mtazamaji, endelea kuwa mwaminifu katika kitengo hichi cha habari cha Tukutane TV. Punde tu tutakuja kukuhabarisha ni kundi gani ambalo linamiliki kwa sasa vijiji vinavyoinukia tarafa la Uvira huko Kaziba.
kutoka kule Kaziba. Maana wazalendo walikuwa kimbilia ndio wakabafata leo asubuhi tena, wana wakabafata leo asubuhi ndio kwenye bana baponda sasa vile kutambuka Kaziba sasa bantanze ile njia za kupanda kule mwa plateau ndio bazalendo bana baponda sasa vile ndio bana barudisha tena mpaka Kaziba, ndio bana bebana vile sasa vitu vilikuwa facile kule
Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando. Wale wanapigana ha ni barao.
Hapa Lurambo ndipo tulipigania na adui hapa. Tulipigania na adui asubuhi, asubuhi kabisa, kwanza asubuhi mpaka sasa hivi. Lakini déjà tushamtosha mwe maeneo yote hapa. Sisi ndio tunabakia sasa hapa. Tushampiga hapa kabisa. Napigwa saa mjinga hapa, aisha kimbia déjà.
Ni Kaziba pale Kaziba. Baba papa balita baisha kamata Kaziba, balita déborder baende ngamo za Minembwe. Njo bale ba papa bakabawai vile vile, njo vile balibawai anvie nakia kamata bale ba blessés abo. Sasa mutalala bien.
Twalamsa mkiza twalamsa. Hii habari izirira munda iramda mwizi bo batako balwire ikahia ndabalwira banahika kure puse abasoda bifu bazalendo bagumana FARDC. Yanyuma loko barepuse nabo banapate ira for okushaga mzalendo ya kutumba bana yami ba sukuma banami bashaza irurambo batamakola bana ba yimula harurambo banami basukuma mpaka ilamunde nani bana basukuma mpaka Kigarama, bana basukuma mpaka Kigarama na kukuno baki betini boho mkwito bachuze na ira foro nyere mingi ukwambia chwala mba sukuma bagende munda bahuruka abashaka kumbere ne ira foro yo abashaka kuno banzele ekaziba nibo munda boho bami banga baba babayimangika babayimangika bakecumi yingira kubaje yo mundere.
Yamaswate Yamaswate alianza.
kutoka kule Kaziba. Maana wazalendo walikuwa kimbilia ndio wakabafata leo asubuhi tena, wana wakabafata leo asubuhi ndio kwenye bana baponda sasa vile kutambuka Kaziba sasa bantanze ile njia za kupanda kule mwa plateau ndio bazalendo bana baponda sasa vile ndio bana barudisha tena mpaka Kaziba, ndio bana bebana vile sasa vitu vilikuwa facile kule.
Wale wazalendo unawasikia wewe, unakaa kwenye ofisi zako unapata baridi, lakini wale wazalendo sijo askari wa kuchezea, ni wajeshi kupita hata wa komando.
Wale wanapigana ha ni barao.
Hapa Rurambo ndipo tunapigania na adui hapa. Tulipigania na adui asubuhi, asubuhi kabisa, kwanza asubuhi mpaka sasa hivi. Lakini deja tushamtosha mwe maeneo yote hapa. Sisi ndio tunabakia sasa hapa. Tushampiga hapa kabisa. Napigwa saa mjinga hapa, aisha kimbia deja. Aisha kimbia kabisa. Adui aisha kimbia.
Naam, zinazopatikana duniani kote, lakini pia hasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo bado tumeweka kambi zetu na kutangazia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Basi hapa tuna habari, ni kama ni mara yako ya kwanza, endelea kusubscribe na comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi hapa. Kama mlivyoona utangulizi hapo, ni kwamba mambo yameharibika kwenye uwanja wa vita maeneo mengi sana, kama mnavyoona hapa tumewawekea ramani hapa, kwa sababu hapa tukiwekea ramani mtaelewa kile ambacho tunachozungumza. Kuna watu wengine wanatoa habari hawazijui wanazozitoa hapo. Kila maeneo ambapo tumeweza kuzungusha hapo, pale ni Bukavu, pale ni Kamanyola, pale ni Kaziba na pale ni Walungu. Hapa ndipo changamoto ya vita inapoendelea maeneo haya, lakini vikosi kabisa. Naam, lakini vikosi vyote vya wazalendo ambao wanaitwa kwa jina maarufu wanaitwa FAP ya wako maeneo hayo ambayo ambapo panaitwa Rurambo. Rurambo ni hatari sana, kama unaona watu wanabebwa mgongoni, maaskari hao wanajeshi wa Rwanda wamepigwa maeneo yale vibaya sana hapa Rurambo, ambapo waliupigwa ambush, walikuwa wanataka kujielekezea. Unaona hapa Rurambo walikuwa wanataka kujielekeza maeneo mengine, ndio waliingia kwenye ambush ya wazalendo, wamepigwa vibaya sana mpaka wakawarudisha, wakarudi mpaka maeneo panaitwa Kaziba. Wakawarudisha maeneo, yani wako leo wanawaswaga kama vile mbuzi. Unaelewa maana ya mbuzi ya? Mbuzi ni wengi, lakini hata mswagaji akiwa ni umoja anapeleka mbuzi hata 500 huko, lakini anayepeleka ni mmoja. Wamepigwa sana na wamekufa sana maeneo yale, na ndio maana hasira iliweza kumkamata mkuu wa wazalendo, mkuu wa M23 ambaye ni mkurugenzi mkubwa sana kwenye nchi ya Rwanda, ambaye ameweza kutoa malalamiko na kusema kwamba yeye hakuwa anafikiria hivyo vyote, yeye hakuwa anafikiria vile vyote, alifikiri kama alivyokamata Goma na Bukavu kwa kutoa makuta kule mbele ni hatari. Sasa umekumbana na kikosi kibaya sana cha wazalendo, na ndio maana alitoa malalamiko, analia, anasema kwamba wazalendo wanapiga, wako wanapiga kama vile makomando duniani mzima, kuna watu wanaopiga kama hao, kwa sababu wale wanapiga kweli ni risasi na mtu, so ile hao ambao wanapiga juju brrr, juju tu ili watu wakimbie. Mzalendo halisi kwanza na uchungu na nchi yake, alafu isitoshe risasi yake aweza karibu ni risasi na mtu. Ukisikia ameipiga papa ni watu watatu hivyo wameanguka, sio ile ya kupiga hewani vya vyenye havina gharama. Wao wanatafuta masasi yao kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hapa kikosi kikubwa sana kiko hapo, kinafanya kazi njema, lakini pia hata hapa Kaziba ukiona nafikiri hapa kuna watu ambao wanaelewa kile ambacho tunataka kuzungumza. Ukiangalia hapa hii Walungu hapa, Walungu, Kaziba, Kamanyola ni miji ambayo ni kama inataka kuendana kuendana. Sasa wamechangia pori moja, pori ni moja. Sasa hapa kwa hizi pori hapa ndipo kunapokuwa habari mbaya. Hawa M23 wanajeshi wa Rwanda ambao walikuwa hapa Kamanyola, wakati walipigwa walishindwa kurudi nyuma pale kwenda pale Nyangezi, walishindwa kurudi nyuma kwenda Nyangezi, ikabidi waingie moja kwa moja pale Kaziba. Pale Kaziba sasa walikumbana na vikosi vingine vya wazalendo. Yaani hapa kote kunajaa wazalendo, wamepigwa maeneo yale haya, wakakimbia wakiingia kwenye mapori huko. Wamepigwa sana, kama nilivyowekea ile video pale mwanzo, sijui kama wataniachia nayo YouTube, kama wataiharibu basi tutaitoa, na kama hutaiona ndugu msikilizaji, manake sheria zimenitupa mkono, tutaweza tukaitoa. Kama haujaiona huko basi ujue kwamba YouTube itakuwa imeitoa, lakini kama itaacha basi nafikiri ushaiona. Kwa hiyo hapa ndipo habari inavyovuma hapa. Wazalendo wameshafunga maeneo haya yote. Hapa Walungu wapo, wazalendo wamejaa. Ukija hapa Kaziba wapo. Kwa sababu watu wanazungumza vijiji wanaona kama ni mbali sana. Ukiangalia hapa na Bukavu ni karibu na